Hakuna haja unipigie magoti.
Kuomba tu, nisamehe tu, nisamehe tu Stella, tafadhali nisamehe tu Stella, mimi ni kama tu mama yako, nisamehe tu Stella, tafadhali aki Stella, tafadhali aki Stella,
We unajua tu chenye unataka. Unajua tu chenye umepanga. Mimi achaneni tu na mimi. Unaona mimi usinishike.
Stella,
tafadhali tu
Mimi
unajua pia sio vizuri.
nisamehe. Imagine mimi kama mama yako tu mzazi, nime kneel down, nataka tu nisamehe, na nimekwambia ukisha nisamehe mimi utawahi niona kwa maisha yako.
Si wewe unajua mambo yenye umenifanyia. Kama umeamua hata ungeshinda ukinitafuta.
Mimi utawahi.
Leo kuna nguvu na ngobari kitu mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazi. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mambo ni mengi sana. Kwa kweli mimi nilisema kabisa nitatia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa. Na mimi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila mtu ako very happy, kana na kufurahia na kutabasamu. Yani mambo yawe ni yelele, mambo iwe ni yelele, yelele hayana umbwedede, sawa? So hapa mnaponiangalia kabisa niko na MAMAKE JOY na Stella hapa kando. So mimi kwa kweli nilipoahidi kuwa nitatia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa, that's what I want. Na bado kuna wale ambao kule msituni bado tunapigana nao, tunahakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida. So Stella yuko hapa, MAMAKE JOY yuko hapa. Nataka kusikiza kabisa kitu ambacho labda kiko moyoni mwao na ni kitu kingine ambacho wanahitaji kuzungumzia kiundani, because unajua pia imekuwa muda mrefu sana Stella hajakutana na Joy na MAMAKE JOY, na MAMAKE JOY kwa kweli yani wamekuwa wakinitafuta sana, mara Rashidi, mara MAMAKE JOY, oh we want to do this and this and this and this. Yani unapata muda wenyewe sina, lakini kwa kweli leo nimetenga muda huu kwa faida ya MAMAKE JOY na kama faida ya mafans wangu ambao labda wamekuwa wakiulizia MAMAKE JOY yuko wapi, Stella bado ako vipi na maisha yanaendeleaje. So nimpe muda kabisa tuzungumze na Stella tujue mambo inakuaje. Stella, mambo inakuwa mambo fresh barida.
Poa.
Uko yelele?
Niko poa.
Uko poa kabisa. Uko poa kabisa.
Niko.
Very nice. Haya MAMAKE JOY. Uko aje?
Niko poa kabisa.
Hauna maneno leo?
Ah, leo sina maneno. Leo sina maneno, nimekuja tapisi. Ya nimekuja niweze kuomba msamaha kwa Stella sababu ukweli nimefanya drama mingi sana hapa, lakini tu ni kama tu ile mzazi huwa anatakia watoto wake ama mtoto wake mazuri. So mimi ni wakati nilipofukuzwa hapa na Stella, nilienda nikajiita mkutano na nikaona ukweli, it's like what I'm forcing ni kama it can't work. So nikasema tu acha tu nikuje niweze kuomba msamaha na maybe ni anisamehe na maisha iendelee, sababu hakuna mtu mwenye huwa akosi as in mtoto, mama, baba, hakuna mtu mwenye hawezi kosa. Kwa hivyo nimekuja kuomba msamaha.
Lamu, unaona mahali penye nimefikia? Sijui nani wa kuamini. Hivyo vile anaweza kuja ati amekuja kuomba msamaha. Nikikumbuka tu mambo zenye zote ashainifanyia na kuongea kunihusu juu ya hii nyumba. Sidhani kama amekuja kuomba msamaha. Kuna kitu yenye anataka kufikia. Hiyo najua kuna kitu anataka kufikia.
Stella. Hakuna Stella. Ukiona nimekuja hapa kama nimenyenyekea, nimekwambia nimejiita ka mkutano na nikaona ukweli venye nimekuwa nikifanya sio vizuri, sababu hata mimi siwezi taka mtoto wangu Joy aweze kufanyiwa hivyo. Kwa hivyo mimi nimekuja, niko na amani sana, mimi tu naomba tu msamaha. Ukweli nimefanya mambo mingi, nimekuumiza roho, nimefanya tu drama, naomba tu unisamehe. Mimi sina nia mbaya.
Hakuna, wewe sema tu chenye unataka.
Hata kidogo sina nia mbaya.
Haina haja upitie ati kwa kusema unataka kusamehewa.
Sina hata mimi nimekuja tu kukuomba tu tafadhali.
So nikuulize MAMAKE JOY, wewe mwenyewe unazungumzia unahitaji Stella aishi maisha mazuri.
Tafadhali mwanangu.
Kando na hivyo, Joy mwenyewe yuko wapi? Joy umemficha wapi?
Chenye iko Joy kama hawajaongea na bwanake Rashid wakapatana venye wataweza kuishi, mimi nimeona sitarasimisha hii maneno sababu Joy mwenyewe afuatilii mambo ya bwanake, bwanake naye afuatilii mambo ya bibi yake. Sasa ni mimi niko hapa katikati. Sasa nikaona hakuna haja nishinde tu nikiforce kitu yenyewe naona it can't work. Sasa kama Stella aliweza kupewa hii nyumba na Rashid, maybe alipewa kwa sababu fulani, unaona. Na wakati nilipokuwa hapa, wakati last time, wakati nilikuwa hapa niliweza kufukuzwa hapa, na ukweli nikaenda nikaona hapana, wacha tu nikuje tu niombe msamaha kwa huyu msichana, sababu ukweli nimekuja kuona huyu msichana hajakuwa na ubaya hata kidogo, sababu kama angekuwa na ubaya hata mahali amesaidiwa na Rashid angeweza kusaidiwa. Kwa hivyo mimi tu naomba aweze tu kunisamehe, mimi niende at peace na yeye ni muache akiwa na amani pia yeye, tafadhali.
Unaona ile mauchungu yenye ulikuwa nayo, haiwezi kuwa ati umekaa chini hivyo ati ukasema ati iishe.
Stella, nakwambia kabisa, nimekuja kama
Haiwezi.
Nimekaa nikaona hapana. Wacha tu niombe tu msamaha, nisamehe tu Stella. Nisamehe. Na mimi nitaenda zangu, nitakuacha.
Na kusamea, unakumbuka vile ulifanyia Rashid?
Kama Rashidi anataka kukuoa, mimi sina maneno.
Unakumbuka vile ulifanyia Rashid?
Mimi sina maneno.
Ukamfanya tu akili yake ikasahau ati wewe ananisaidia.
Kama ni Joy na Rashidi wacha watafutane na huko, lakini mimi mambo ya kurasimisha hii maneno sitaki. Nisamehe tu.
Sema tu ukweli chenye unataka.
Mimi tu niende tu na amani.
Hauwezi kuwa umekuja hapa ati kuomba msamaha.
Hakuna kitu yenye nataka.
Hiyo ni uongo Lamo.
Hakuna kitu nataka.
Siwezi amini, siwezi amini mimi.
Niling'ang'ana niweze kupewa hii nyumba na ikakuwa it's very difficult. So nikaona hakuna haja nishinde niking'ang'ania kitu yenyewe siwezi pata. Kwa hivyo mimi nimekuachia nyumba, nimekuachia hata Rashidi. Wakati atakuja kuona ni vizuri aweze kurudiana na mkewe Joy, itakuwa tu ni sawa. But for now mimi sina ubaya wote na ni Stella. Nisamehe tu tafadhali.
Hakuna mambo na ubaya. Sasa the fact is huku unanitaka kwa hii nyumba.
Nikuache tu tafadhali. Sina nia mbaya. Mimi sina nia mbaya na wewe kabisa.
Mambo zote zenye umenifanyia mimi, vile
Hakuna mtu mwenye akosangi.
Okay, unajua ni
Hakuna mtu mwenye
umeniongelesha mimi kwa juu ya hii
vizuri tuongee ni
akosangi.
nyumba.
vizuri Stella, ni vizuri tuweze kuongea kwa utaratibu, tuweze kuongea kwa utaratibu Stella.
Lamo pia unajua vizuri huu mama
Because unajua ni sawa, lakini it's good tuongee kwa utaratibu tafadhali. Unajua huyu akiongea mpe nafasi aongee, na pia huyu akiongea mpe nafasi aongee.
Tafadhali. Tafadhali.
Unajua the thing is mimi nataka tuweze kupata ukweli.
obvious anajifanya Lamo. Hakuna haja ati nikae hapa ati nasikiza.
Kujifanya najifanya, sijifanyi Stella.
Nasikiza nini?
Sijifanyi Stella hata kidogo.
Nakwambia hata mtu mwenye anajua vitu zenye zote umenifanyia juu ya hii nyumba, hawezi kuwa ati umekaa hivyo ati umeamua.
Nisikize tu. Nisikize tu. Hakuna mtu mwenye akoseangi. Just forgive me and I'll move on.
Hakuna kuna kitu unafikia.
I'll move on.
Na si useme tu, haina haja upitie ati kwa njia ya kujifanya.
Hakuna kitu kabisa, nothing. Nothing. Mimi nataka nikuache ukiwa na amani na mimi niende na amani.
Usijifanye, hakuna msamaha yenye unaomba.
So nikuulize Mamake Joy, yani umefikiriaje mpaka leo umesema ni vizuri uje kuomba msamaha wakati ambapo huu muda wote ambao umekuwa
Mbona sahi? Mbona sahi?
Sababu yenye imenifanya nikafikiria hivi, nimekuwa nikifight sana msichana wangu aweze kukua na maisha mazuri, unaona?
Mbona sahi? Hiyo ni kitu umejipanga, hiyo ni kitu yenye umepanga. Umeona tu ndio uweze kunifikia.
Sio hivyo Stella.
Si mliona mimi sinanga maneno mingi.
Sio hivyo Stella.
Kwa hivyo umeona njia tu ya kunifikia ni kukuja ujifanye umeomba msamaha.
Sio hivyo. Mimi hakuna kitu yenye nataka. Hakuna kitu nataka.
Ndio uweze kuniweka karibu hivi ndio ujue vile mtanimaliza.
Hakuna. Mimi hata tukiachana na we hapa, ukiniambia tu umenisamehe.
Hiyo ndio tu njia yenye unapitia. Na hautanifikia mimi.
Ukiniambia tu umenisamehe, hutawahi niona hapa tena.
Kama hiyo ndio njia yenye unataka kunifikia nayo, hautanifikia.
Hutawahi niona hapa tena.
Unajua
Kama ni
Hautanifikia mimi.
sitaki tuweze kugombana.
Rashidi, wacha tu aendelee na wewe.
Mamake Joy, wewe mwenyewe tuambie ni kitu gani ambacho labda kimekusukuma umekuja hapa tuweze kuongea, because huwezi kuwa umekuja umetulia vizuri wakati ambapo wewe mwenyewe you are just a drama queen
Nini imekufikisha hapa?
Mimi nataka tu munielewe.
wakati kila wakati na
Mwanangu, hebu nielewe. Nielewe tu tafadhali, sababu nimesema hakuna mtu mwenye hawezi kosa. Mtoto anaweza kosa, mtu mzima anaweza kosa.
Mbona uko unafikiria hivyo hiyo wakati yenye ulikuwa unaleta drama hapa?
Sikufikiria. Maybe I was out of my senses, but now I've come to my senses. Na ndio nikaona hapana, nilikosea huyu msichana wa wenyewe. Sababu kama ni
Mimi Lamo chenye najua, mimi hata sijui ni nini tunaongelelea hapa.
nyumba huwezi kujipea, ni kupewa ulipewa.
Huyu mama kuna mipango yako nayo.
Unaona?
Lamo wewe umejua vizuri mambo zenye watu wamenipitishia.
Kabisa, Stella, hakuna kitu kama hiyo.
Kwa hivyo huyu mama ako na mpango.
Mbele ya Mungu hakuna kitu kama hiyo.
I'm very sure uko na mpango. Uko na mpango na mimi.
Mimi ninaomba tu msamaha, hakuna kitu kama hiyo hata kidogo. Nione tu mimi tu kama tu mamako mzazi tu. Mimi sina mambo baya tu na wewe.
Kitu tu yenye unanipangia, unataka nikusamee uniweke karibu hivi ndio uweze sasa kunifikia vizuri.
Nothing. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna, hakuna. Na ninakwambia wakati utakaponiambia umenisamehe, mimi hutaniona hapa tena.
Haitakuwa for long. Haitakuwa for long. Nitajua tu mipango yako.
Nikikujia nini tena? Hutaniona hapa tena.
lakini uzuri pia
Haitapitika vizuri.
I'll just
Stella, uzuri wewe unaenda Saudia, so ana sioni ugumu sana. Yani sioni ugumu sana wa kumsaidia, yani vitu kama hivyo. Yani mimi nafurahia sana because umekuja kuomba msamaha, lakini is it genuine? Unajua that's what I want to know.
Yeah, watu wanajifanya.
Is it genuine?
Mimi niko very genuine.
Unapata mtu, sitaki kuongea mengi, lakini unajifanya tu, mtu anakuja kujifanya ndio ajue vile atanimaliza.
Hakuna kujifanya najifanya. Mimi hata Stella wewe ni mtoto wangu. Stella wewe ni mtoto wangu.
Unataka tu kunimaliza kabisa.
Na ukitaka hata nikupigie magoti, haki nakuomba tu.
Hakuna haja unipigie magoti.
Nisamehe tu.
Wewe unajua tu chenye unataka.
Nisamehe tu Stella. Tafadhali.
Unajua tu chenye umepanga.
Nisamehe tu Stella. Mimi ni kama tu mama yako.
Mimi achaneni tu na mimi.
Nisamehe tu Stella. Tafadhali haki Stella.
Unaona, mimi usinishike.
Tafadhali. Haki Stella.
Stella,
Tafadhali tu.
Mimi
unajua pia sio vizuri.
Nisamehe. Imagine mimi kama mama yako tu mzazi, nime kneel down, nataka tu nisamehe.
si wewe unajua mama yenye umenifanyia.
Na nimekuambia ukisha nisamehe, mimi hutawahi niona kwa maisha yako.
Kama umeamua hata ungeshinda ukinitafuta.
Mimi hutawahi niona kwa maisha yako tena.
Ungeshinda ukinitafuta. Si wewe uishi maisha yako.
Ukishatamka tu umenisamehe, tafadhali tu Stella.
Mimi achana na mimi. Mimi achana tu na mimi.
Nisamehe tu.
Sasa Mamake Joy, what exactly imekufanya umehisi kuwa ni vizuri uombe msamaha kiasi hicho?
Stella nisamehe tafadhali. Haki naomba.
Sasa ni nini unataka?
Haki mwanangu tu nitetee. Mwambie tu anisamehe.
Sasa ni nini unataka?
Mimi sina maneno mingi na yeye. Mimi ni sawa, ni sawa kaa chini.
Mbona na hizi hivyo nimsamehe Lamo? Si anataka akuwe karibu na mimi ndio aweze kunimaliza.
Na nikaona tu anisamehe tu niende zangu. Na sitawahi sumbua huyu msichana tena. Nimeona venye nilikosa na kumbali nilikosea.
Lakini nakuomba tu
Mbona una insist nikusamehe?
Unakubali wakati,
nisaidie
Mbona una insist
mbona hujai kubali muda wote?
tafadhali.
nikusamehe?
Mbona hujai kubali muda mwingine wote?
Sababu sasa mwanangu tu simsikize.
Hiyo ni kujifanya.
Nimesema hakuna mtu mwenye hawezi kosea. Nilikosea na kubali, sijakataa hata kidogo.
Hiyo ni kujifanya, najifanya Lamo.
Lakini saa hii naomba tu aweze tu, sitaki aishingi kama amenifunga kwa roho yake.
Acha kujifanya. Si tuliona ile drama yenye ulikuwa unaleta hapa.
Hiyo kitu ndio imenisumbua.
Mbona sasa unajifanya?
Ati kila wakati amenifunga tu kwa roho yake. Hiyo ndio naomba tu anisamehe, hiyo kitu imutoke na mimi initoke, mimi niende na amani na yeye nimwache na amani.
Haiwezi nitoka, haiwezi nitoka.
Hivyo tu, sina maneno mingi.
Mbona hiyo wakati hakuwa ananiona kama mtoto wake?
Nakuomba tu Stella, tafadhali.
Mbona hiyo wakati hakuwa ananiona kama mtoto wake?
Stella tafadhali.
Sasa ndio ananiona ati mimi mtoto wako.
Naomba tu nisamehe. Nisamehe tu. Stella akinisamehe.
Nikuulize,
Mauchungu yenye umenipitishia mimi.
unajua mimi naona kama ni it's very funny.
Mimi achana na mauchungu yenye umenipitishia mimi juu ya jina tu hii nyumba.
Is it serious, you know? Eh?
Mimi mwachane na mimi.
Yani, are you serious?
Wamenipitishia tu mauchungu mingi sana.
Nisamehe. Nakuomba tu. Niko very serious. Aki nitetee tu msichana tu.
Mi sioni kama uko serious.
Nitetee tu.
Unakumbuka
Mimi Mamake Joy sikuamini.
Nitetee huyu msichana aweze kunisamehea haki.
Yani mimi moyo wangu haukutrust to be sincere.
Haki Stella, haki nakuomba.
mimi siwezi muamini. Vile alikuwa ananifukuza hapo kwanza na mtoto wangu, anashika mtoto wangu hivi kumfukuza nje.
Sitawahi kukosea tena Stella. Sitawahi kukosea tena.
Mbona hiyo wakati huku unafikiria huyu anaweza kuwa ni mtoto wangu ama mjukuu wangu?
Stella kabisa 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 kabisa. Stella kabisa kabisa kabisa. Nimepiga magoti unisamehe.
Mimi sitaki, wewe enda uishi maisha yako.
Utaki tu kunisamehe.
Achana na mimi.
Unataka tu niamke tu Stella niende.
Hiyo si ni mipango yako.
Tafadhali.
Hiyo ni mipango uko nayo. Hiyo ni mipango.
Usikubali hivyo. Stella usikubali hivyo.
Mbona una insist nikusamehe?
Ati niamke tu niende Stella.
Mbona una insist?
Okay, so kama mtu anataka kusamea si uachane na yeye.
Tafadhali. Haki. Si anisamehe.
Because okay, kusamea mtu ni vizuri, but do you have genuine intentions?
Hiyo kitu imekuwa ikinisumbua.
It's good. Lakini do you have genuine intentions?
Imekuwa ikinisumbua sana haki Stella.
Eh?
Mbona una insist?
Stella kama huwezi tu nisamehe, wacha nikwambie.
Hatuwezi kuwa marafiki. Mbona una insist nikusamehe?
Wacha tu nikwambie. Ni sawa, ni sawa, haina shida.
Mbona una insist nikusamehe?
Hatuko marafiki, hiyo nakubali yote. But nimetoka tu mahali nimetoka nikuje unisamehe na umekataa.
Hiyo ni kujifanya. Na feel tu huyo mama anajifanya.
Haina shida. Mimi nitaamuka tu Stella na nitaenda.
Kitu yenye tu na feel uko na mipango, uko na mipango yenye unajaribu kutimiza.
Stella nitaamuka na nitaenda. Stella nitaamuka nitaenda.
Wewe enda tu.
Wacha tu niende, hakuna shida.
Wewe enda tu. Wewe enda tu.
Mwanangu wacha tu niende. Huyu msichana amekuwa hawezi nisamehe.
Mbona unakuja kujifanya?
Na ninamwambia nimekuja tu.
Sasa ndio umejua tunaweza kuwa ati mimi ni kama mtoto wako.
Hakuna shida.
Hiyo wakati wote si kweli mimi si huko unaona hiyo.
Stella hakuna shida. Ni sawa tu, hata tu mimi tu niende.
Huko unaona hiyo. Mambo zenye umenifanyia, sitaki maneno za watu wa kujifanya mimi.
Lakini nitakuacha. Fikiria tu sana. Ile wakati yenye utaona ni vizuri uniite, ukuje tu uniambie nimekusamehea, mimi nitafurahia tu sana.
Sitaki mambo ya watu wa kujifanya. Mbona sasa hiyo ujifanye?
Kwa hivyo kama tu ni hivyo, mimi mwanangu, wacha tu nimuache.
Na wewe enda, enda.
Wacha tu niache huyu msichana.
So unajua it's good umwache because unajua pia vile unavyo behave it's weird.
Nilikuwa tu nielewe tu, nielewe tu. Na ninaomba tu uweze kumuongelesha, aweze tu kunisamehea. Mimi sina ubaya na yeye. Ukweli nilimkosea na ninakubali nilikosa. Saa hii very genuine
Is it genuine? That's the question.
Mbona sasa hiyo unajifanya?
kabisa. Aki Mungu moja nakwambia ni genuine kabisa.
Nini?
Mungu moja Stella, Mungu moja.
Siseme tu ukweli. Siseme tu mipango yako tutaiona.
Nisikize tu Stella, nisikize. Aki nisikize tu.
Mipango yako tutaiona.
Nisikize Stella. Aki nisikie tu Stella.
Mtu akitaka kufikia kitu
Hey.
Stella nikuulize, yani how comes uko very apologetic, yani ina sound abnormal sana.
anaweza jifanya kitu yoyote yenye anaweza.
Tafadhali, tafadhali, uweze tu nisamehea. Nisamehee tu. Nisamehee tu mwanangu. Usikubali tu nikaenda hivyo. Please.
We enda tu Lamo, acha tu aende.
Ramo ni sawa. Ramo ni sawa.
Acha tu aende.
Wacha tu nifanye tu kiutu tu. Wacha tu nitoke.
Sijui mbona una insist nikusamehe.
Niweze tu kwenda na it was very genuine.
We hivyo vile tu umeomba msamaha, usirudi kwa hii nyumba.
Na kama tu ni hivyo, nimekuacha tu kwa amani.
Usirudi tu kwa hii nyumba.
Ni sawa tu.
We ni sawa.
Ramo, hebu tuonane. Ongea na huyu msichana aweze kukuja tu kunisamehea na kila kitu
We enda tu.
But the way you're behaving is not right.
itakuwa sawa. No, no.
Haikai kama ni msamaha naomba.
Kabisa, ni sawa tu, ni sawa tu, ni sawa tu. Bye bye, ni sawa.
Haikai kama ni msamaha Lamo. Huyu mama ako na mipango.
We, sasa nikuulize, au kama mama ako very serious kwamba msamaha kitu ambacho kwa kweli sijaona kitu.
Unaona vile ana insist? Anataka kuniweka karibu. Ameona nikiwa mbali haizi nimaliza. Kwa hivyo anaomba msamaha ndio aniweke karibu.
We, ebu.
Aweze kunimaliza.
Wa. Yani mimi mwenyewe kwa kweli nimeshtuka sana na sina mengi ya kusema. For now, what I'll do, nitazidi kufuatilia kiukweli, kiundani tena kiukaribu zaidi nione vile mambo itakuwa. For now, I'll say bye bye till next time. Wa.